Kwenyi wale wengine jamani, habari ya asubuhi.
Bukwa.
Mimi kwa jina naitwa Andrea Msepa Machenje toka wilaya ya Bahi, ni chifu wa wilaya ya Bahi. Sisi bwana, ni miaka mingi huwa tunakuja kushirikiana na mwenzetu huku, chifu wa huku Lazaro Chihoma. Mara nyingi huwa tunakuja sisi kutambika hapa. Mimi ni Mnyanzaga safi, huwa tunakuja kutambika hapa nani hapa Bwibwi hapa kwenye kisima. Asanteni sana.
Asante.
Mbukwenyu.
Bukwa.
Mimi ni Muha jamani, msije mkasahau mgogo tayari. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili na pia ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, ikiwa makao makuu ya Falme za Afrika ni hapa hapa Bwibwi. Kuna wengine hawajaelewa, lakini ni kweli kabisa hapa ndio makao makuu na kuna mipango mikakati ambayo inaendelea. Kama katibu mkuu, nadhani tumekuwa tukiendelea kujulishana na tumekuwa tukifanya pamoja pia matambiko hapa. Lakini kwa habari ya ninakotokea, mimi natokea Kigoma. Asanteni sana.
Asante.
Mbugwenyi. Kwa majina naitwa Jairos Adam Chihoma, ndio chifu niliyoapishwa mwaka jana. Asanteni.
Asante.
Mbukwenyu. Mimi ni Mfalme Dr. Prince Katega wa pili, ni mwenyekiti wa Muungano wa Falme za Afrika. Nyumbani ni Kagera, Bukoba. Kwa hiyo hapa ndio makao makuu yetu ya, tuna lugha nyingine tunasema ni United Kingdoms of Africa. Naomba turudie, United Kingdoms of Africa. Africa oye! Oye! Queen Hangaya Samia oye!
Oye.
Mimi nashukuru pia waandishi wa habari kwa kutufikia. Kuna ujumbe kumpelekea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Hangaya, ambayo tulimpa jina hilo, tulikuwa Mwanza huko, tulimpa jina la Hangaya. Mheshimiwa anasema ni nyota inayong'aa. Baada ya kutangaza kwamba Watanzania kwa mwaka huu tunahitaji kuhesabika, kwa hiyo tumeona tufike hapa kwenye hii Ikulu ya Itambue Afrika, Umoja wa Machifu Afrika, kuwaagiza Dodoma vijijini ili waje wapate ujumbe huu. Na pia nao hawa wanapeleka ujumbe kwamba tarehe hiyo ya mwezi wa 8 itakayofuata kuhesabiwa kusiwe tena na mkanganyiko. Tumekuja kutoa elimu hiyo kwamba Watanzania hawa wote wanaotoka hapa ni wawakilishi wa ujumbe ambao nautoa, wanaenda kuwaeleza wenzao kule. Ndio maana nimeita vikundi vya ngoma hivi kwa sababu wao wanaimba kila siku. Itakuwa ni kila siku wanaimba namna hiyo kwamba tunaomba Watanzania tuhesabike ili serikali iweze kufanya shughuli yake vizuri, kutujua Watanzania tuko wangapi. Ni jambo moja zuri sana na sisi tulikubaliana nalo. La pili ni hilo, tunamuunga mkono. Alienda nchi za nje, Marekani huko kututangazia hichi tunachokifanya leo, yeye alikibeba akaenda kufungua huko Royal Tour, na sisi tunasema hilo nalo tumelibeba na tuko pamoja na yeye. Watanzania tupo, utalii wa ndani ndio huu na hapa ndio makao makuu. Hivi vikundi kila mwaka tarehe 15 watakuta eneo hili la Bwibwi. Naomba Mheshimiwa atuunge mkono katika eneo letu hili ambalo tulipendekeza machifu hawa wote uliokujitambulisha hapa. Tulishakuwa tunakutana miaka yote na tumependekeza kwamba umoja wetu machifu, makao makuu yetu ni hapa, na pia ni makao makuu ya yeye mwenyewe Samia, kwa sababu na yeye ni chifu na ndiyo chifu wetu mkuu. Kwa hiyo mahali ni hapa, asianze Hangaike sema kwamba eneo linapatikana wapi kwa Dodoma makao makuu. Tulishapendekeza machifu, mmoja wa machifu Afrika. Wa Afrika wote ni tumekutana wa Tanzania, lakini tumewaalika, tumewasha watembelea. Aliyoko hapa nikitambulisha Peace Katega ameshatembea hizo nchi zote tunazozitaja na amewaalika na kuwatambulisha kwamba makao makuu ya Jitambue Afrika au Umoja wa Machifu Afrika ni hapa eneo la Bwibwi kwa Chifu Chihoma. Mimi ndio mlezi wao wa machifu wote Afrika nzima. Asanteni sana, tunaomba ujumbe huu mumfikishie, na yeye tunamkaribisha hapa Bwibwi afike, tuje tumpe hata tunzo na sisi ambayo tumeipanga vichwani vyetu. Atakaporidhika atutumie ujumbe, atume wawakilishi wake watutafute ili tuje tumpe tunzo. Anafanya kazi nzuri sana, sisi tumeipenda. Tumeipenda kwanza, hakuna huko nyuma sawa watawala walikuwepo, lakini ambaye ameubeba utamaduni ni yeye pamoja na hayati Magufuli. Tunashukuru sana kwa moyo huu wa Samia kuitikia kuubeba huu utamaduni ambao tunao wa Afrika. Kumbe Mwafrika ajitambue kwamba na sisi kumbe tuna tamaduni zetu. Vijana wetu walishaanza kuwa wanapotea, wanaiga tamaduni za nje. Kwa hiyo sisi tupo bega bega na yeye kwa kukemea tamaduni ambazo za kigeni ambazo zinadhalilisha taifa letu. Kwa hiyo ujumbe huu sisi tumeupokea, Watanzania tutajirekebisha. Na hivi angalia mavazi ya vijana wadogo walivyovaa. Natumaini wameshafikiria kwamba tusiende huko. Tuige vile ambavyo tunaona vinafaa, vile ambavyo havifai kwetu tuviachane navyo. Sisi ni machifu Tanzania, tulibaki tukuwepo uchifu. Wengine wanapoteza wanasema uchifu ulifutwa, kama walifuta bali sehemu nyingine, lakini sisi tunaishi na uchifu moja kwa moja. Walitunyang'anya mamlaka, lakini kwenye kusimamia mila ni tupo kuanzia hapo awali mpaka leo. Tunashukuru na serikali imetuunga mkono. Kwa hiyo mpelekeeni salamu mheshimiwa huyu. Asanteni sana.
Makofi kwa chifu na vigelegele.
Tunamsifu sana Chifu Lazaro. Tunamsifu sana Chifu Lazaro. Tunamsifu sana salama tumefika. Jambo wote. Jambo wote shirikiane. Shirikiane. Hatujambo wote. Hatujambo wote. Shirikiane kwenye tambiko letu. Mungu Baba tunakushukuru. Umeongoza salama tumefika. Namshukuru Chifu Lazaro kwa kurudisha mila. Hongera, hongera gwe. Hongera, hongera ndugu mzee. Hongera gwe. Hongera, hongera. Hongera, hongera. Hongera, hongera ndugu mzee. Hongera gwe. Hongera, jina la Mungu. Jina la Mungu.
Asimame, asimame. Anataka kumsogea mwenzie hapo.
Jezi bata na hiyo.
Mwacha kae. Hapo ziachie.
Asante, zoezi linaendelea. Waandishi wa habari, kilichotukua kinatuchelewesha hapa, tulikuwa tunasubiri kumuona mbuzi kwanza akitikisika, ndio tambiko linakuwa limepokelewa. Kama atakuwa hajatikisika, basi tambiko halijapokelewa. Ndio maana mzunguko ulikuwepo kidogo. Basi tambiko linaendelea.
Wamekubali.
Haya, chukueni hao kondoo mchinje hapo pembeni.
Haya, kondoo wachukuliwe.
Nendeni mkachinje huyo. Nani pesa? Ah, peleka huko mkachinje. Mkachinje kule hapa tutaleta majivu na
Shika hapa
Yaani huwa alema kabisa.
Kisu hicho sio kikali.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.